Rais wa yeye unatamba Rwanda.
Natamba tena najidai. Alafu sasa furaha hizi naona ndoo ya kafu ile ipo mikononi mwangu. Naomba nigie kombe langu kabisa. Kwa sababu sasa hivi nina staili kwamba nikienda ugenini na mgonga mtu tujibii, yani chuma mbili. Alafu nikija Dar es Salaam au nikimleta kule Dar es Salaam nampiga na kitu cha 5 5. Kwa hiyo naona ni jinsi gani kwamba sasa hivi sasa tuseme hivi, iko hivi, tufanye hivi. Ishajitenga kati ya maziwa na tui. Kwa tui lishajulikana liko wapi na maziwa yanajulikana yako wapi.
Tui ndo nani?
Bwana, kuna sikia nasikia kuna mtu limedundwa dundwa na ni Zambia huko. Si unajua wenyewe bwana.
Umetoka sare bwana 2-2.
Limedundwa, wewe hujapata taarifa kamili, limedundwa 2-1. Alafu shajitenga kati ya mtoto na baba. Na ndio maana mimi nilisema. Ndio maana nilisema. Mama Samia naomba niwie
Naambia wafungwe wenzako wametoka sare 2-2.
Jamani yeye, nimesikia kadundwa 2-1 jamani. Sasa kama akatoka sare, basi atajijua yeye mwenyewe.
Unaona wapi kwenye hatua makundi Simba? Wataenda kweli?
Kwenye michuano ya klabu bingwa na kwenda kubaki mimi peke yangu tu. Naona hawa wengine kama yule mwingine sasa hivi anachuma tembele. Azam FC, AK mfunga madishi, sikashafunga anza kufunga madishi. Simba. Watoto wa Mudi, na mwenyewe michuano hiyo angekuwa ameanza muda yani angeanza mapema maana huyu ameanza mimi nimemdunda na yeye ndo anaanza. Sasa kama angekuwa ameanza kama mimi au angekuwa ameanza kama Azamu, angekuwa ameanza kama wale Singida, mpaka sasa hivi Simbilisi naye angekuwa ameshabaki Dar es Salaam anachuma matembele kule. Hana mwendo ule. Kwa timu ile cha kubanga, timu ile ambayo unaona wanajikongoja, hata unaona uendaji hata wa Zambia, unaona timu hii inaenda kufa. Kwa sababu hebu angalia zile gari za Yanga zote zimetoka Dar es Salaam. Zile gari zile hazijakodiwa kwa Mpalange, zile zote zina nembo za Yanga. Ukizihesabu zile gari zipo 88, wakati watoto wa Mudi wameenda kule Zambia wana gari tatu. Sasa katika gari tatu hizo ukiziangalia, gari ya kwanza ambayo ni kubwa ile ni gari ya klabu. Gari ya pili nasikia ya watu wa Kigoma huko wamechanga dagando wa mwisho wa siku watoto wa Mudi wameikodi. Ukija kwenye gari la pili ambao ni gari ya tatu ambao ni Costa wameikodi kwa Mpalange kule Buza. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba wale watoto tuliwaambia baba atabaki kwa baba na mtoto atabaki kwa mtoto. Michuano ya kimataifa simeanza hii hapa hii. Nyinyi mmeona, mmeshuhudia mpaka sasa hivi sisi tukipita mtaani tunaitwa wazee wa 5. Tukipita mtaani tunaitwa wazee wa 5. Lakini wale watoto wakiitwa wakipita mtaani wanaitwa wazee wa tatu tatu kwenye ligi kuu. Na wakati kwenye ligi kuu kwenyewe nimeanza na kitu cha 5. Mechi
Leo dozi imepungua kutoka 5 mpaka 2.
Nani mimi? Aha. Kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika inayosimamiwa na chama kikubwa barani Afrika CAF. Nikiwa ugenini huwaga na mlamba mtu kitu cha 2. Kwamba namgea hata yeye mwenyewe pumzi ya kwenda Dar es Salaam Tanzania jamani. Maana nikisema ni mdunda 5 hapa jamani, unajua kweli kutoka Rwanda mpaka Tanzania jamani, sisi swala la kitoto jamani. Kwa sasa mimi Djibouti nilimtwanga akiwa ugenini 2, alipokuja Tanzania nikamlamba na kitu cha 5. Kwa hata huyu sasa akija kule sasa kule unajua yale pale kuna makaburi pale. Sasa uwaga atamke yeye mwenyewe. Nimzike kaburi la Bwana, welcome to Tanzania, na kwenda kumnyoa mpaka unyayo mimi.
Tukutane Tanzania.